Chomoza, a hub of hope.
E bwana, mambo vipi Abba?
Bwana poa, vipi mzee wangu?
Mzuka.
Mzima kabisa.
Mi leo kwanza najisikia furaha kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao mimi kwangu na wakubali kuliko maelezo.
Oh, shukrani sana, shukrani sana.
Yaani nawakubali mimi, yani tuache nje ya interview na vitu kama hivyo, lakini niliwahi kumsikiliza siku moja Pifa, ni P-Funk na Master J, Master J.
Ndio, ndio, ndio.
Alisema kati ya maproducer ambao anawakubali na alimention, nadhani sio kama kitu uliwahi kusikia hiyo.
Ndio, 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 ndio.
Mimi naweza nikasema katika the best producer kwangu nikiambiwa wa kwanza kwa sasa hivi ni wewe.
Ndio.
Kwenye mixing basi namweka Mix Killer. The Mix Killer.
Kabisa, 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 kabisa.
Yule ni mwanao kwanza kabla kuja kwako.
Yeah, yule mwanangu sana, yule ndugu yangu kabisa.
Kabisa.
Yaani sio ndugu yangu kabisa kwa maana ndugu ya damu, lakini nikisema ndugu namaanisha kwamba urafiki wetu ulishapita kwenye ule urafiki. Tumejuana muda mrefu. Yeah, mpaka leo hii tumekuwa hapa tulipo. Yeah.
Umekuwa baba hivyo.
Yeah.
Najaribu kupitia kwenye social media wakati wote, naangalia kazi ambazo unazofanya.
Yes, yes, yes. Ndio, ndio.
Hakuna kitu ambacho kilinifurahisha niliposikia umeweka mkono wako kwa dada yangu Christina Shusho.
Ndio. Yes, sawa.
Honestly nilifurahi sana.
Sawa sawa.
Ilikuwaje yani? Na hicho ndio kikubwa ambacho nimekutafuta hapa. Yani ilikuwaje?
Yeah. Christina Shusho kwanza kabisa mimi pia ni she's my favorite gospel singer. Unajua? Yaani ukiongelea katika watu wanaimba gospel, yeye ni mmoja kati ya wale watu ambao mimi nawakubali na nawapenda, nimekuwa nikiwasikiza katika maisha yangu ya kila siku. So naweza kusema kwamba muziki wake pia umenijenga kwa namna moja au umeniempower mimi kwenye mapito yangu na vitu kama hivyo. So yeah, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Atosha.
Atosha Kisava?
Atosha Kasava.
Ah, hebu naomba tano. Atosha ni mwanao kabisa.
Yeah. Ni dada yangu kabisa.
Mmefahamiana lini? Da, se.
Nimefahamiana naye kama tangia mwaka 2019 nadhani, na kama miaka 3 sasa. Lakini amekuwa ni dada rafiki wa karibu sana, tunashauriana.
Afu hata umemnyima mkono wako mmoja aba.
No, tunapanga sababu yeye yuko busy sana na mimi niko busy.
Aba mbaya sana ndugu yangu.
Kwa sometimes mimi nikiwa free, yeye yuko busy na
Aba, unajua wewe ni mtu wa midnight. Yaani midnight unapatikana.
kweli. Kweli kweli.
Asubuhi huku sijui saa 1, sijui saa 7, hiyo sahau. We midnight kama hii unapatikana.
Yeah, mpaka kabisa kabisa kabisa.
Sasa Atosha alifanya nini mpaka anashindwa kufanya kazi na wewe?
Yuko busy, anasafiri sana, mimi pia niko nasafiri, kwa tuliko sana. So nimejuana na nani? Na Christina Shusho kupitia Atosha na Hanscana.
Atosha.
Kwa Hanscana nipigia simu akaniambia, bwana Christina Shusho anataka kufanya kazi na wewe.
Aha.
Umeona bwana, Atosha naye aliniambia pia. So nikamwambia milango yangu iko wazi kwake. Kwa hiyo akasema basi sawa, akaja studio na meneja yake, nikawasikiza kwanza wao wanataka nini. Nikajua wao wanachokitaka, nikamwambia okay, sawa. Basi kwa sababu nishajua mnachokitaka, kesho tufanye session. Basi nikamwambia tunataka muda wangu nijitayarishe ili nijue exactly sehemu ambayo nyumba ambayo nitamweka atakaa au mavazi ambayo nitamvalisha yatamfiti vizuri. So nikamwambia naomba siku moja. Kwa akaja studio kesho, nikamwambia kesho yake tufanye session, akaja session kesho yake tukafanya session. Mimi niko tayari nishaandaa.
Ushatengeneza kabisa.
Niliwaambia bwana nina kitu nimekiandaa, njoo mkisikie. Kwa hiyo wakaja kesho yake wakasikiza kitu kile, wakakipenda sana. Sema hichi kitu kizuri, hichi kitu kizuri. Basi unajua watu wengi nimegundua, watu wengi wanaofanikiwa wanaofanya vizuri katika industry, kwanza kabisa wana hiyo positive energy, wanasikiliza, wanashaurika na vitu kama hivyo. Kama Christina Shusho ni mtu ambaye anashaurika sana. Unajua mimi nitakwambia kweli, yeye ni legend kunipita mimi kiukweli kabisa, lakini alikuwa ananipa nafasi yangu mimi kama producer kumshauri kwamba bwana, hichi kimekaa vizuri, hichi hakijakaa vizuri, hichi tukitoe, anakitoa.
Huo ndio ukweli.
Ananiambia kabisa hapo tunafanya vipi hapa? Ananiambia hapa tufanye hivi, tufanye hivi. Ananisikiliza. Na ndio maana kazi tumefanya kazi nzuri. Alafu hata mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu kazi imetoka nzuri sana. So yeah, lakini pia nje ya hivyo vitu vyote ni lazima kuweko na hiyo spiritual vibe. Unajua hiyo. Kuwe na hiyo vibe ambayo tukikaa pale kila mtu ana vibe nini nini. Unajua kwa mtu mwingine unaweza kufanya naye kazi amepoa tu. Wewe una vibe. Sasa yeye kapoa, ana kill hiyo energy. Lakini yeye ana vibe, tuna vibe. Yaani kama vile na vibe na Mario na Darasa na nani nikiwa studio. Kwa tuko na vibe hivyo hivyo, na vibe nini nini, tuna enjoy. Kwa hiyo ilikuwa moment moja nzuri sana kwa experience. Yeah.
Mlirekodi majira ya saa ngapi? Kwa sababu najua labda unapenda kufanya kazi usiku. Ilikuwa majira ya saa ngapi na alikuwepo na nani? Yani mpaka anaanza kuandika mistari ile. Wewe ulishaanza kuweka, kwa sababu najua maproducer mna ile tabia, beat inaweza ikalewa kwanza, then maneno ndio yanafuata.
Exactly.
Ilikuwaje hiyo moment?
Yeye unajua yeye anakuwaga tayari na mistari yake. Anakuwaga na mistari yake kabisa. Unajua ufanyaji kazi wake ni wa ajabu sana, kushangaza. Yaani wewe utaweza kushangaa, hata mimi hapa naweza nikaushangaa.
Haiwezekani.
Yaani unajua yeye maneno anakuwa nayo kabisa.
Du.
Ila melody inakuwa hana.
Du.
Kwa anachokisikia anaweza kukifanya, kukichukua maneno na kuweka kwenye zile melody ambazo mtakuwa mmezicreate kwa huo muda kwa kushirikiana. Normally watu wanafanya melodies and then unatia maneno. Lakini yeye anafanya vice versa. Anaandaa maneno yake kabisa, mengine mistari ya Biblia na vitu kama hivyo, kwa sababu anaimba sana Injili. Mistari ya Biblia anakuja anakaa, unaona bwana, ndio anaimba. So akanionyesha maneno, bwana, maneno yangu mimi ni haya.
Okay.
Tunapataje sasa melody? Kwa sio wenyewe pale tukawa tunashirikiana kwa kuvibe, kila mtu akipata ile melody anakaa anaingiza, anaingiza, anaingiza.
Ndio.
Umeona bwana, na maneno. Yaani anashangaza yule, anashangaza yani akifanya, yani ufanyaji kazi wake unashangaza kwa kweli.
Tofauti yani.
Yeah.
Umefanya na watu wengi sana Abba wa Bongo Flava wengi yani umegonga beats nyingi sana. Mimi nafuatilia muziki wa Bongo Flava vizuri tu.
Ndio.
Nikisikiliza album ya Harmonize nimeona The Mix Killer ameshiriki kwenye mixing, wewe kwenye beats. Nikisikiliza albamu ya Mbosso, nyimbo nyingi nimekusikia beats ni wewe.
Yeah, sure.
Ukiachana na Shusho, kuna mtu mwingine ambaye ameanza kukunyapia ama kuna watu wengine ambao wanasema Jimmy, mimi nawakubali, natamani kufanya kazi nao?
Honestly, wa gospel wamenicheki baadhi kwa sababu unajua kuna hii kasumba ya watu ya kuamini hawataki kuthubutu vitu mpaka waone mtu kathubutu. Kwa sababu kwa mfano watu hawakuweza kuamini kama mimi naweza nikafanya gospel song. Watu wengi walikuwa wanasema ah, yani kimfuata haba atengeneze gospel atajisikiaje? Unajua? Lakini nadhani kwa mfano kama mama yetu Shusho amethubutu kuja kufanya.
Kwa Shusho amesubutu wewe.
So umeona ameleta majibu tofauti pia.
Tofauti. Shusha Nyavu imekuwa kubwa sana.
Exactly. So kuna watu wengine saizi wameanza kucheki, bwana, bwana kaka, naomba tufanye kitu. Naambia okay sawa. Tu set time tutafanya kazi. So nadhani utegemea pia kusikia kazi za watu kutokea huko.
Du, umetisha sana, umetisha mzee baba.
Yeah.
Mimi nakupa big up sana kwa sababu natamani nilivyoisikia Shusha Nyavu. Siku ya kwanza tunaisikia Shusha Nyavu, mimi napenda mziki na mara nyingi huko usiku na kesha sana ma studio na watu.
Sure.
Kwa hiyo nilivyoisikia Shusha Nyavu, nikasema mbona nikajua dada yangu ameenda Nairobi kwa sababu kuna touch ambazo nikizisikia kwa dada, mimi namuitaga dada, mimi naitwa naitiana kaka dada.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikizisikia touch kwa dada nikaona hii touch kama imepigwa Nairobi, lakini hapana. Uwezi amini hata ile Abba umeiweka, sijui kama umeiweka mwisho ipo, lakini kama umeificha tofauti na beats zingine zikianza tunasikia mwanzo huku.
Ipo. Yeah, exactly.
Nilivyo nikasema mzee umetisha, yani umetisha.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Shusha Nyavu naweza nikasema ni wimbo wangu kwa kufungia huu mwaka.
Ai, ni wimbo bora kabisa.
Wimbo bora kabisa kwa sababu hata sasa hivi viewers na kama milioni 1 na something unaenda sasa hivi.
Yeah, exactly.
Yani unaenda.
Naenda.
Nitajie watu ambao huwa unapata time ukiwa unapitia kwenye changamoto nyingi, kwa sababu Jimmy, mimi kuna waimbaji wa gospel huwa nawasikiliza. Yani poa na mambo yangu yote, lakini ikifika time nakaa nasikiliza.
Okay.
Hata kama hujui kwa majina, lakini unaweza kuniambia nyimbo mimi nikakwambia.
Nitakwambia. Kwanza mimi hapa mimi ni shabiki namba moja kabisa wa gospel.
Ah, kaka.
Nakwambia.
Abacha utani.
Nitakwambia ukweli. Mimi ni wewe uniambie nyimbo yote ya gospel ambayo mimi nyimbo ya gospel ambayo sijui. Labda wewe utakuwa hujui nyimbo mimi nazijua. Nikwambie tu kweli.
Du.
Christina Shusho ni mwimbaji wangu bora kabisa wa gospel.
Sawa.
Rose Muhando. Mwana bwana. Jina lake nani yule? Nilikuwa kijana sasa ni mzee. Nani?
Nani Solomon Mkubwa?
Solomon Mkubwa. Haya, mwingine huyu, mwingine nani huyu? Anaitwa nini? Majaribu ni mtaji, nani?
Majaribu ni mtaji Ambwene.
Ambwene. Umeona bwana? Nani huyu mwingine?
I see.
Nasahau tu majina ya watu lakini nyimbo zote nazijua.
Unasema majina unazijua
Umeona bwana? Na kwaya nyingine kama kwaya ya kiinjilisti ya Kijitonyama.
Kijitonyama Uinjilisti, hakuna Mungu kama wewe wale.
Umeona bwana? Hakuna Mungu kama wewe na nyimbo na album yake yote hamna nyimbo hata moja ambayo mimi sijui. Album zao zote ambazo washawahi kuzitoa. Umeona bwana? Nani mwingine? Labda nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Yeah, Atosha. Umeona bwana?
Mwenyewe.
Nani mwingine?
Mimi hamna mtu ambaye nasahau tu majina mengine, lakini mimi ni fan mkubwa sana wa nyimbo za gospel.
Nasahau tu majina yao. Of nyimbo za gospel.
Umeona bwana? Yeah, fan mkubwa sana. Nani, Good Luck Gospel anafanya vizuri, Gospel Good Luck, yeah, anafanya vizuri sana. Tunasikia yeye amejaribu kufanya gospel kuwa inspirational hivyo, lakini ndo tupo bado kwenye gospel.
Inspirational.
Ana vizuri, amefanya tu kuwa kama modern, unajua. Yeah, so yeah, ni watu wengi wa gospel mimi najua. Hamna mtu simjui wa gospel.
Unawafuatilia. Kwa nini unadhani Abba unakuwa bora? Kwa nini unadhani unakuwa ni producer bora kwa masikio ya watu na watu wanakuwa wanakufuatilia? Unadhani ni kwa nini Abba?
Mimi nakuwa producer bora kwa sababu vitu bora vyote mimi nasikiza. Najijenga kwenye vitu bora vyote. Hata ambavyo sio bora pia napata muda kusikia. So inakuwa rahisi kwangu kujua kipi bora, kipi sio bora kwa muda sahihi. Unajua, so yeah, na mimi ni positive guy na mara nyingi napenda kusikiliza vitu, unajua, ushauri, unajua vile. Yaani nimeacha mlango wangu wa ushauri kuwa wazi. Kwa hiyo ushauri positive utaingia, negative utaishia pale. Kwa hiyo yeah, nadhani maybe kwa sababu hivyo.
Nikurudishe nyuma kama utakuwa ukumbuki. Mocco Genius wakati anazindua studio yake Sinza, I think so, mlitengeneza beat. Niliwaona wote pale. Kama huwezi kujua, ngoja nikwambie, miaka 3 nyuma kama sio 4, Mocco Genius alikuwa Gongo la Mboto unaenda machimbo kule ndani. Mimi niliondoka kwetu Clouds hapo ofisini, tuna cameraman anaitwa Sadiki. Kaniambia bwana, kuna producer mkali anaitwa Mocco Genius. Yuko Gongo la Mboto Moshiba kule ndani.
Gongo la Mboto.
Miaka kadhaa 4 mimi nilimfahamu Mocco, hata yeye hakufahamu haba. Ilikuwa ni huko Gongo la Mboto machimbo. Nilimfuata nikampelekea dada mmoja anaitwa Miriam Jackson, akamgongea the way alivyokuwa anafanya, nikamwambia we mkale na utaenda mbali. Ile beats iko wapi? Mlifanya ile kazi na ile mlikuwa mnamfanyia nani?
Okay.
Au mliitengeneza mkaachia hapo? Na sidhani kama ile swali liliwahi kuja kuulizwa.
Okay. Watu washaniuliza baadhi. Kwanza nitakwambia kitu kimoja. Mimi wako najua naye muda mrefu sana. Pengine kushinda wewe.
Nakubali, usikatae. Hiyo nakubali kwa sababu ni sehemu yako.
Nikirudisha nyuma tena vizuri, nikirudisha nyuma kidogo. Mimi kabla ya kuanza kuona mastudio yangu mimi mwenyewe kumiliki, nilikuwa employed kwenye ofisi moja ya mtu mmoja anaitwa Toshi. Yeye ndo studio yangu ya kwanza kufanya kazi. Ilikuwa ni 2012. Nimefanya hapo kazi and then nilivyotoka mimi kwenye studio baada ya kuanza kuona studio yangu, mtu aliyenifuata ni Mocco.
Da! Bas, unamjua Mocco. Unamjua.
Yeah, so tuna huo ukaribu muda mrefu kidogo. So yeah, kwenye ile birthday tulikutana pale maproducer wote. Sasa tulikuja pale kusherehekea siku ya kuzaliwa ya ndugu yetu mpendwa Mocco, lakini kulikuwa kuna maana kama kulikuwa hakuna chochote kinachofanyika productive kama tumekutana wote sisi kama maproducer tusifanye kitu chochote.
Yes. Yes. Yes, yes, yes.
Kwa hiyo tukaamua tutengeneze beat, tukatengeneza beat na vitu kama hivyo. Yeah, lakini ufuatiliaji wa hiyo beat itafanyika nini, iende wapi ni mdogo kwa sababu unajua kila mtu yuko busy na vitu vyake saizi.
Of course, kila mtu yuko busy.
Unajua bana, na hatukupanga nini baada ya pale kitafanyika. So yeah, tukikutana tunaulizana tu kwamba bana beat vipi ya basi, lakini hakuna kitu kingine, ipo ile beat ipo kabisa.
Yeah. Ila ipo. Ipo, ipo.
Nadhani tutachukulia hatua kwa sababu tunadhani kila mtu yuko busy nini na vitu kama hivyo.
Nani ni the best producer kwako unampenda namba moja ukijitoa wewe?
Nikijitoa mimi, oh, wapo wengi wanafanya vizuri. Unajua
Unaweza usiteje mmoja lakini nitajie random unaona wanafanya vizuri.
maproducer wote ambao wako sasa hizi kwenye industry wapo wanafanya vizuri. Kwa mfano nitakwambia, yeah, Mocco anafanya vizuri, yes, Siku anafanya vizuri, Yogo anafanya vizuri, Kimambo anafanya vizuri, Touch anafanya vizuri. Hao wote ni maproducer wana jiwe, wameweka tofali katika ujenzi wa Bongo Flava. So kila mtu hao ana value kwenye hiyo. Kwa hiyo kuna maproducer wengi tunadhani pale. Umeona bwana? Yeah.
Unadhani kwa nini sisi gospel tunashindwa kupenya kama watu wengine? Tunakosea wapi?
Kwanza kabisa kwa sababu tu kuwa na hiyo mentality ya kusema kwamba gospel ni ya Wakristo peke yake au gospel sio kubwa. Gospel ni muziki mkubwa sana. Ni kuamini tu kwamba inaweza ikaenda, umeona bwana, na vitu kama hivyo, na yes ikaenda na
Unadhani ni kupenda vitu vya bei rahisi? Kwa sababu mimi bwana, mimi Abba kiukweli, mwimbaji akija kwangu, sijui kwa sababu ya kukaa na marehemu Ruge sana kwake miaka yote hiyo, na mimi samani kuna jina ambalo silipendi kabisa na nilikuwa nalikataa kuitwa chizi mziki. Kwa mapenzi yangu ya mziki ambao marehemu alikuwa anayajua, Mimi hapa nilikuwa nashinda sana studio bro.
Okay.
Na sometimes nilikuwa nawaandikia watu.
Okay.
Lakini nikimsikiliza producer ambaye ametengeneza nyimbo fulani kwa mwimbaji fulani wa gospel, nagundua kabisa kiwango cha huyu producer ni kidogo sana.
Ndio.
Na hawezi kumpeleka huyu mwimbaji mbali popote.
Popote.
Naomba uwasaidie kwa sababu wengi hawataki kutumia gharama kupata kitu kizuri. Yaani anatamani aende kwa producer atoe 80,000. Katika 80,000 akitoa 80,000 zake tano ametengeneza albamu. Lakini akimfuata baba akimwambia okay, kwa sababu ni msanii wa gospel sio mbaya, wewe nipe milioni 1,500,000. Mimi nitakunyongea. Umenielewa? Yaani hiyo ndio umemwambia, yani ile umesema ngoja nikusaidie friendly.
Friendly.
Umenielewa? Anaogopa. Naomba uwasaidie kuwaambia kwamba kuna thamani sana kukitafuta kitu kikubwa chenye gharama lakini kikakupeleka mbali. Kwa sababu mimi naamini Shusho hakuja pale kukuomba bure, alikulipa.
Kweli, kweli, exactly. Unajua bwana, hata kwenye hivi vitu hivi vya umeme, vitu gani, kitu chochote ukiona kuna kitu kina thamani ndogo na kingine kina thamani kubwa ya pesa, ujue kabisa kuna kitu quality lazima zitofautiane. Kwa hiyo quality ndio kila kitu. Kama unataka quality nzuri, huwezi kuipata kwa gharama ndogo. Unaelewa vizuri? Iko hivyo kwanza. Lakini pia sometimes it's not about money. Unaelewa vizuri? Ni kuthubutu tu. Kwa sababu wewe unaamini Abba ni producer mkubwa, nikimfuata nikimwambia kuhusu 1 2 3 atakataa. Yaani ndio yani hapo ndio ushaka, yani ndio ushashindikana. Kwa sababu wewe umeamini kwamba atakataa, ni ngumu.
Umeshashindikana.
Lakini kama ukiamini kwamba unaweza kwenda kuongea na Abba vizuri, kuongea na producer yote mkubwa vizuri, mkafanya kitu, mnaweza kufanya kitu hata bila ya hela, mkawa mna maelewano mazuri tu fulani, au sio bwana, ambayo yakaweza kuwa yana maana pande zote mbili. Kwa hiyo kwanza kabisa kuthubutu, kuamini kwamba naweza nikafanya hivi, naweza nikafanya hivi bila hata money kuwa involved. Unaona vizuri. Kuna mwingine wewe huwezi kujua kama gospel inamgusa kwa kiasi gani. Mwingine anaona kama vile this is like a charity. Nikifanya hii najua kuna watu wangapi watasikiza hii, itawapa nguvu. Kwa mfano ngoma ya Christina Shusho, na Shusha Nyavu, unaelewa vizuri. Hii ngoma mimi nimefanya, si ndio? Nimefanya nyimbo. Imagine imeenda kumgusa hadi baba yangu mzazi.
Haiwezekani haba.
Nakwambia, nitakwambia ukweli. Kwa sababu baba yangu mzazi, yeye ameshazoea kuona mimi nafanya bongo flava nini.
Baba mzazi.
Lakini baada ya kufanya nyimbo, alikuja studio, akaniambia bwana, naomba niwekee kwenye simu yangu hiyo nyimbo. Nitakwambia ukweli. Akaniambia bwana, akaniambia unajua nimeota mstari huo huo, kwa sababu hizo ni verse kwenye Bible.
Bana, hii exclusive kabisa yani. Kwenye Bible
Akaniambia nimeota si nini ngapi, nimefungua kwenye Bible nimekuta hayo maneno ya kushusha nyavu si nini nini nini, lakini kumbe ndio hiyo nyimbo ambayo pia wewe umefanya. Kwa niwekee nyimbo. Kwa hiyo ilikuwa kama nina historia na hiyo nyimbo. Umeona bana. Kwa mzee wangu nikaja nikamwekea kwenye simu yake, ana enjoy muziki mzuri.
Bwana.
So nimefurahi kwamba kuona, akaniambia bwana, hii nyimbo inanipa sana nguvu kwenye, unajua mzee mtu akishakuwa anazeeka, kuna vitu vingi anavifikiria. So anahitaji sana vitu vya kum empower, vitu vya kum encourage na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema hii nyimbo inamtia nguvu. Sasa imagine, kumbe nimefanya mimi kwa mapenzi yote, lakini sio tu kujiokoa mimi, lakini najikuta hata inamgusa hata mtu ambaye yuko kwenye chimbuko langu, mzee wangu. Imemgusa kwa namna moja au nyingine. So iko hivyo, iko hivyo.
Se, umenishangaza hapa.
Sometimes unaweza mtu anajisikia tu kufanya kitu ili naye awe part ya kuweza kuwagusa watu tofauti tofauti kwenye jamii. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ilikuwa ni baraka kwa kweli.
Aba, mimi nikuombe kitu kimoja. Ili ni ombi kabisa na najua watu wataona na watafuatilia na inawezekana siku wakaja wakaniuliza.
Kweli.
Kuna group moja ya gospel inaitwa Tanzania One Soul. Mara nyingi huwa inapotokea labda ni msiba, ni jambo la kitaifa, tunawaita kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kufanya kitu. Na natamani uache alama Aba kwenye mziki wa gospel. Natamani tufanye kitu lakini sijui ni kitu gani. Utapokuwa tayari Aba, naomba mimi niweze kuzungumza na hawa waimbaji wale watakuwa tayari, kwa sababu kila mtu yuko busy.
Ndio. Ndio, ndio.
Hata kama mimi atakuwepo hafahamiki, lakini najua anaweza kuimba, mimi nitakusogezea Aba.
Kiukweli. Kabisa. Sawa.
Naomba ujitolee.
I'm ready.
Mimi I don't have money, lakini najua una kitu kiko.
Mimi niko tayari kabisa.
Najua una kitu, nataka uache alama.
Sawa.
Sijajua kwa nini nazungumza hivi, inawezekana roho ameamua niseme hicho, lakini natamani utengeneze kitu fulani cha jamii. Mimi nataka inspiration kwako.
Haina shida.
Upige pale, alafu niwachukue waimbaji ambao unajua kabisa baada ya hiki tukitengeneza hata video inaenda Mjini, lakini pia kiweke alama kwenye muziki wetu wa gospel.
Mjini. Kuweka alama. Kweli kweli.
Nisije nikaambiwa siku moja mtoto wangu ama watu wakasema, "Ah, sasa Uncle Jimmy ulifahamiana na Abba, ulitusaidia nini sisi kutufikisha kwa Abba?
Umefanya kabisa kabisa. Kweli kweli kabisa.
Ulitusaidia nini? Alikuwa mkali ehe, wapi?"
Kweli. Kweli kabisa.
Kwa ninakuomba hii Abba, naomba kabisa kwa niaba ya waimbaji wote wa mziki wa Injili Tanzania watakaokuwa tayari kulipenda hili, mi Abba naomba tu nikusumbue, na mimi nitataka hii project tuisimamie wawili.
Inabidi ufanye kitu. Haina shida. Haina shida.
Jamani, mimi sina la ziada.
Haina shida. Haina shida.
Abba amenipa hiyo fursa, ni kwenu waimbaji wa mziki wa Injili.
Haina shida kabisa.
Abba yupo na anasema anapatikana tu, ukimtafuta ana uwezo wa kufanya kazi, kwa sababu mimi naamini kwenye mikono ya Abba sana sana sana.
Kabisa. Sure, sure.
Una lolote Abba la kumaliza hapa?
Nashukuru tu kwa mwaliko huu kwa sababu unajua watu wengi hawawezi kutegemea kwenye huu mwaliko.
Kabisa.
So exactly.
Umu.
So nimefurahi sana kuwa na wewe hapa.
Umu. Safi, safi, safi.
Tumepiga story nzuri.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah, nadhani hii itakuwa chachu ya watu wa gospel wengine kufikiria kwamba hata sisi ambao tuko kwenye regular tunaweza tukafanya, I mean secular, tunaweza tukafanya muziki wa injili pia na tukawa tuna input kwenye huu muziki. Yeah.
Bwana, swali la kizushi, unaoa lini?
Mwakani naoa. Hiyo kwenye plan, yeah.
Kabisa.
Kabisa naoa mwakani.
Hongera sana.
Thank you so much.
Hongera kwenye hilo. Hongera. Asante sana Abba.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Chomoza, a hub of hope.